Promover TV, a home of testimonies.
Tega sikio yako kusikiliza maneno ya maarifa. Hey, kila siku uko busy na simu. Unaangalia nini kwenye simu? Unaangalia nini kwenye simu yako? Elekeza akili yako kwamba kila nikishika simu, nikiingia YouTube, nikifanya nini, huko nako kwenda, nikiangalia Promover, nitajifunza kitu. Jifunze, jifunze, sikiliza vitu, elekeza moyo wako kujifunza. Watu wengi wanajiona wametosha. Nataka nikwambie hujatosha. Haujafikia hatua ya kutosha. Jifunze na uelekeze moyo wako kujifunza, na utaona mafanikio yakitokea. Mstari ule wa 23 anasema, hiyo hiyo sura ya 23 mstari wa 23 anasema hivi: inunue kweli wala usiuze, naam hekima na mafundisho na ufahamu. Ukisikia sehemu wanafundisha kitu semina kwa kulipia, nenda kajifunze ndugu yangu. Huwezi kujua nini kitakuokoa. Siwezi kwenda, wametoa gharama kubwa. Sikiliza, nenda kasikilize. Unaweza kuwa kwenye semina umelipia labda 10,000, 15,000, 50,000, 500,000, milioni, lakini ukapata sentensi hii moja tu ikabadilisha maisha yako. Wekeza katika maarifa, wekeza kwenye ubongo. Ubongo wako usiwe mtupu, wekeza kitu ndani. Penda kusoma vitabu na Mungu atakufanikisha sana. Methali sura ya 4 mstari wa 2. Methali sura ya 4 mstari wa 2, maandiko yanasema, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu. Ukitaka uache sheria ya biashara, kataa mafundisho. Ukitaka uache sheria ya Mungu, kataa mafundisho. Ukitaka uache sheria ya ndoa, acha kujifunza. Jifunze kuhusu ndoa, jifunze kila kitu. Maisha ya binadamu ni kujifunza. Wekeza kila kitu kwenye maisha yako. Jifunze, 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 jifunze. Na ukifanya hivyo, ukiwekeza kwenye ubongo wako, kwenye maarifa yako, utashangaa mambo makubwa yanatokea. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unajua kwa nini mwaka jana mambo hayakwenda? Maarifa hukuwa nayo kwenye nini? Umeanzisha biashara, huna maarifa ya kibiashara. Umeanzisha ufugaji wa kuku, huna maarifa ya ufugaji wa kuku. Umeanzisha sijui kilimo cha nini, huna maarifa. Wekeza kwanza kwenye maarifa, alafu ndio uanze kutenda, na utashangaa mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kitabu kile cha Methali 19, nimalizie hapo, nihame point. Methali 19 na mstari wa 20. Maandiko yanasemaje? Yanasema hivi: sikiliza mashauri, ukapokee mafundisho, upate kuwa na hekima siku zako za mwisho. Ukikataa mafundisho, rafiki yangu, umekataa hekima. Unapokubali mafundisho, umekubali hekima. Mstari wa 27, Methali ya 19 anasema, mwanangu, acha kusikiliza mafundisho ukitaka tu kuyaasi maneno ya maarifa. Hey! Unapokataa kusikiliza mafundisho, maarifa yako yanapotea. Kama unataka kuyaasi maarifa, maneno yenye maarifa, acha kusikiliza mafundisho. Maana yake unapoacha kusikiliza mafundisho ndio mwanzo wa kuharibikiwa. Hebu wekeza kwenye akili yako, wekeza kwenye ubongo, na utaona mafanikio yanakuja kwa kiwango kikubwa ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo bank to your health, bank to your brain, bank to people. Wekeza kwa watu, wekeza kwenye afya, wekeza kwenye ubongo, kwenye akili yako au kwenye ufahamu, alafu wekeza kwa watu. Kitabu cha Methali sura ya 18. Methali 18 mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza anasema, ajitengae na wenzake utafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Umenisikia? Acha kujitenga na watu eti kwa sababu wewe ni daktari. Acha kujitenga na watu kwa sababu wewe ni nabii. Acha kujitenga na watu kwa sababu wewe ni you are apostle. You are apostle. Unajitenga. Hata kujitenga na watu kwa sababu una nafasi kubwa. Sikiliza, haya maisha ni mzunguko. Haya maisha tunategemeana. Wekeza kwa watu. Mama, wekeza kwa watu. Ni kweli unaishi kwenye nyumba ya ghorofa, ghorofa 5, ghorofa ngapi? Unaposhuka chini, salimia watu. Watu wana vitu.
Watu wana mawazo, watu wana akili, watu sio wanyama, watu sio ng'ombe wale, watu sio mbuzi. Watu wana vitu, kuna kila watu ndani yao Mungu ameweka vitu ndani yao. Unaweza kuongea na watu vizuri wakakushauri kitu kimoja tu na kikabadilisha maisha yako. Acha kujitenga na watu. Rafiki yangu mmoja alinipa ushuhuda, na huo sio ushuhuda tu alionipa, lakini kuna kitu ambacho kilitokea kwenye mtaa wetu, kwenye kijijini kwetu huko. Mimi naishi Kigoma, kwetu nikozaliwa ni Kigoma, sehemu moja inaitwa Nguruka. Kuna mtu mmoja pale alikuwa ni tajiri. Watu wakipata msiba anakwenda anatoa sadaka. Wanakwenda anatoa sadaka. Wanakwenda anatoa sadaka. Wanakwenda anatoa sadaka. Au anatoa ile michango ya watu wakifa, michango ya msiba, rambi rambi, anaondoka zake. Na yeye siku yalipomkuta watu wakaenda na wenyewe wakatoa rambi rambi wakaondoka. Ikabidi akodi watu wa kuzika, watu wa kulia. Msiba ulikuwa ni wa vituko. Kwa hiyo ikabidi aende kuchukua watu kwenye klabu fulani walikuwa walevi, akawanywesha pombe, wakaja pale ndio wakaanza kulia. Acha kujitenga na watu eti kwa sababu wewe ni mrembo. Sikiliza nikwambie. Kwanza kwa taarifa yako, huo mwili wako, huo mwili huo ni udongo tu. Huo mwili ni udongo tu hilo. Na mavumbini iko siku utarudi. Ishi na watu vizuri. Wapende watu, waheshimu watu. Ukiwaheshimu watu watakuheshimu. Usipowaheshimu watu na wenyewe hawatakuheshimu. Ndivyo kanuni ya maisha. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo jitahidi sana mtumishi wa Mungu, jitahidi sana mjoli wa Bwana kuhakikisha unawekeza kwa watu. Bank to people. B ya nne, bank to God. Wekeza kwa Mungu. Wekeza kwa Mungu. Kama unataka kufanikiwa, bank to God. Kitabu kile cha Methali, Methali sura ya 3. Methali sura ya 3 na mstari wa 5. Bible inasemaje? Inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Sikiliza. Wekeza kwa Mungu. Wekeza kwa Mungu aliye hai. Wekeza kwa Mungu aliye hai. Unapowekeza kwa Mungu aliye hai, Mungu anachokifanya ananyosha mapito yako. Ninakutabiria mwaka huu mapito yako yakanyooshwe, mapito ya biashara yakanyooshwe, mapito ya afya yako yakanyooshwe, kila kitu kilichokuwa kimepinda mwaka huu kikanyooke, na Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo nimekuambia pointi hiyo ili uweze kufanikiwa 2024. Fanya uwekezaji wa kudumu usiooza. Na huo uwekezaji wa kudumu sio magari, sio nyumba, sio viwanja, sio nini. Maana yake uwekezaji huo unawekeza kwenye vitu ambavyo wengine wanaviona ni vya kawaida. Ndio maana nimekuambia kanuni, ili uwe uwekezaji huo lazima ufanye kanuni inayoitwa B4. Bank to your health, wekeza katika afya. Bank to your brain, wekeza katika maarifa. Bank to people, wekeza kwa watu. Bank to God, wekeza kwa Mungu. Ukifanya uwekezaji huo 2024 unatoboa, unafanikiwa, unatembea kwa ushindi na mafanikio. Pointi nyingine, ili uweze kutembea kwa ushindi na mafanikio 2024, epuka kauli zinazodhoofisha nguvu ya mafanikio ndani yako. Epuka hizo kauli. Kitabu cha Methali sura ya 18, Methali sura ya 18, Biblia inasemaje? Methali sura ya 18 mstari wa 21. Bible inasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Umenisikia? Kuna watu mnajidhoofisha wenyewe, mnadhoofisha ile nguvu ya mafanikio ndani yenu, ni kwa sababu ya yale mnayoyatamka. Sikiliza, mauti na uzima Haviko mbinguni, viko kwenye ulimi wako rafiki yangu, kwenye ulimi wako. Ngoja nikusomee kitabu kingine cha Hesabu. Hesabu, kitabu cha Hesabu, Numbers sura ya 14 mstari wa ngapi? Mstari wa 28. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, mstari wa 28. Bible inasema hivi: waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Maana yake ni kwamba Mungu anawaambia taifa lake kama walivyoongea kwenye midomo yao ndivyo atakavyowafanyia. Aha, maana yake ni kwamba kama utaongea vibaya kuhusu wewe yatakutokea, na kama utaongea vizuri kuhusu wewe yatakutokea. Kwa nini? Kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura ya 6, Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa ngapi? Wa 63. Anasema hivi, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kumbe maneno yanaweza kuwa roho. Ukiongea vizuri kuhusu wewe, ile roho ya nzuri itakuvaa, na ukiongea vibaya kuhusu wewe, ile roho ya ubaya itakuvaa. Umenisikia? Itakuvaa ile roho ya ubaya. Anza kuongea vizuri kuhusu wewe, kwa sababu zile kauli mbaya zinaua ile hali ya mafanikio ndani yako. Ule ujasiri unakufa, ile hali ya kupambana inakufa ndani yako, ile hali ya kufikiria inauawa kwa sababu ya kauli unazoziongea. Maana zile kauli ni roho, zinaweza kubeba uzima au zikabeba mauti. Umejiongelea sana vibaya. Kwa mfano, kuna watu unakuta anaongea kila kukicha ni sawa na jana. Yaani kila kukicha ni sawa, ni bora jana kuliko leo. Yaani bora siku iliyopita kuliko leo. Sikiliza, Biblia inasema fadhili za Bwana ni mpya kila siku. Ni mpya kila siku asubuhi, ni mpya fadhili za Bwana. Kwa nini unasema bora jana kuliko leo, wakati Mungu leo ameandaa baraka mpya kwa ajili yako, ameandaa mafanikio mapya kwa ajili ya maisha yako? Acha kuongea kauli zinazoua ile nguvu ya mafanikio ndani yako. Sina bahati mimi, mimi na mkosi tu, familia yetu ni ya mkosi, tuna nuksi sisi. Sisi tuna laana, tumelaaniwa. Mwezi wa kwanza ni mwezi dume. Mwezi wa kwanza ni mwezi mgumu, mwezi wa shetani, mwaka wa shetani. Sikiliza nikwambie, acha kuongea vibaya kuhusu wewe. Badilisha namna unavyojiongelea uone kama hautafanikiwa. Bwana amenituma nikwambie, Bwana amenituma nikuelekeze, Bwana amenituma nikupe details zitakazokusaidia ushinde mwaka huu, uone matokeo zaidi ya mwaka wote. Umenisikia? Umenisikia mtumishi wa Mungu? Mtu anaongea, bora ningezaliwa Ulaya, Bongo bahati mbaya. Eti kuzaliwa Tanzania ni bahati mbaya, kuzaliwa Uganda ni bahati mbaya, kuzaliwa Kongo ni bahati mbaya, kuzaliwa Burundi ni bahati mbaya. Bora angezaliwa huko Ulaya, ndiyo neema. Sikiliza nikwambie, hauwezi kuwa mjusi Afrika ukaenda kuwa mamba Ulaya. Kama ulikuwa mjusi Afrika, hata kule utakuwa mjusi aliyehama nchi. Sikiliza nikwambie, kama hapa hujataka kuwa mamba, kuwa jitu, usitegemee kule mbele utakuwa jitu. Anza kuwa jitu leo, jitamkie makubwa, jitamkie mambo makubwa. Haujazaliwa na bahati mbaya wewe. Mtu anakuta anasema mimi ni mjinga tu, mimi ni mpumbavu tu, mimi sina akili. Amekosea kitu kidogo, anajilaani, anajilaumu. Sikiliza, jiongelee vizuri. Oh, sioni mbele wala nyuma, maisha yangu yamefungwa. Sikiliza, anza kujitamkia vizuri ili kuinua ile hali ya mafanikio ndani yako.
Jiambie, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Jiambie, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu wangu yanawezekana. Jiambie, ninapita hapa. Jiambie, Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Jiambie, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Jiambie, nijapopita katikati ya maji mengi, hayatonigarikisha. Jiambie, nijapopita katika moto, huo moto hautaniunguza. Jiambie kauli za mafanikio. Jiambie, mimi ni mtawala. Jiambie, mimi ni kiongozi. Jiambie, mimi nimebarikiwa katika jina la Yesu. Na utashangaa mambo makubwa yanatokea kwenye maisha yako. Utaona mambo makubwa yanakutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo badilisha namna unavyoongea. Kila kauli ambazo unaongea zinazoua mafanikio yako ndani yako, hizo kauli usiruhusu zikae ndani yako. Weka kauli za ushindi ndani yako. Weka kauli za mafanikio ndani yako, na Mungu atakutendea makubwa sana. Pointi nyingine, badili namna unavyotazama na kuyaangalia mambo. Badilisha namna unavyotazama na kuyaangalia mambo. Umenisikia? Badilisha namna unavyoangalia mambo. Badilisha namna unavyoangalia mambo. Badilisha namna unavyotazama mambo. Mtu mmoja akasema, mtazamo wako utaamua kushinda au kushindwa kwako katika maeneo mbalimbali ya maisha. Mtazamo wako, yani namna unavyotazama, how you see things, unavyoangalia mambo, inaweza kukusaidia wewe kuamua ushindi wako au kushindwa kwako katika maeneo mbalimbali ya maisha yako. Unataka kufanikiwa kwenye ndoa, unataka kufanikiwa kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye kila jambo unalotaka kulifanya. Hey, namna ile unayoangalia mambo, unavyoyaangalia yale mambo, hiyo ndio inaweza kufanya ushinde au ushindwe. Hilo ni jambo muhimu. Mtu mwingine akasema, ukitaka kubadilisha maisha yako, badilisha mtazamo wako. Ukitaka kubadilisha maisha yako, badilisha mtazamo wako. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, unaona shetani ili kuwatoa Adamu na Eva kwenye bustani, alianza kudili na namna wanavyotazama mambo. Shetani anamfuata mwanamke, anamwambia, sikiliza wewe, eti Mungu alisema miti yote msile isipokuwa ule mti. Alichokuwa anatafuta ni kuvuruga mtazamo wa kwao. Mwanamke akaanza kujielezea. Mwisho wa siku mtazamo wake mwanamke ukaharibika, akala tunda alilokuwa amekatazwa. Mtu mwingine akasema, siri ya mafanikio ndani yetu ni ile nguvu ya mawazo yetu tunayoyaona na vile tunavyoona. Akanarudia akasema siri ya mafanikio ndani yetu ni ile nguvu ya mawazo yetu tunavyoona na vile tunavyoitumia kwa usahihi. Kwa hiyo ukiona vizuri utafanya vizuri, ukiona vibaya utafanya vibaya. Methali sura ya 23 mstari wa 7 anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akuambia haya kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Unavyoona ndivyo ulivyo. Wewe ni maskini kwa sababu unaona umaskini. Umeshindwa kwenye huduma kwa sababu umeona kushindwa. Badilisha namna unavyotazama mwaka huu, rafiki yangu, na utaona Mungu anakutendea makubwa katika jina la Yesu Kristo. Pointi nyingine, jifunze kusema hapana. Jifunze kusema hapana.
Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 12 anasema, lakini zaidi ya yote ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kingine chochote, bali ndiyo yenu iwe ndio na sio yenu iwe sio, msije mkaangukia hukumu. Jifunze kusema hapana. Unaenda mjini leo? Hapana, siendi mjini, nitakuwa nasoma kitabu. Unafanya hivi leo? Hapana, sifanyi hivi leo, nitafanya hivi. Uwe mtu wa msimamo kwenye ratiba, uwe mtu wa msimamo kwenye mambo. Utachangia hii harusi? Sichangii, maana sina hela. Hela yangu hii nitanunua vitabu vya kusoma. Ndio, uweze kusema no, usiweze kusema yes. Biblia inasema ndio yenu iwe ndio. Sasa kuna watu unamkuta kitu ambacho hawezi, anasema nitajaribu kutazama, kufikiria, kuangalia, angalia. Huwezi kufanikiwa ukiwa mtu wa namna hiyo. Watu wote wanaofanikiwa ni kwamba yes, yes, no, no. Hii inawezekana, hiki hakiwezekani, hiki kinafanyika, hiki hakifanyiki, tutaanza hiki, tutamaliza hiki. Uwe mtu ambaye una vipaumbele, sio unaburuzwa buruzwa kila kitu. Mtu anakuja anakuambia twende benki, wakati wewe yeye anaenda kuchukua hela yeye benki, umsindikize eti muescort paka benki kuchukua pesa. Anaenda anachukua pesa, wewe unabaki nothing. Unaharibu ratiba zako kwa sababu ya ratiba zake. Jifunze kusema no. Umepanga ratiba ya kwenda kuomba kwamba leo nitakuwa nimefunga, niko mbele za Bwana. Anakuja mtu anakuambia nimekuja kukutembelea. Kwa kuwa amekuja ni mgeni, na wewe eti unakula, unaharibu ratiba ya kufunga. Huwezi kufanikiwa kama ukiwa mtu wa namna hiyo. Watu wote wanaofanikiwa ni watu ambao wanaweza kusema no na yes. Kinachoweza yes, sema yes. Kinachosema no, sema no. Nafikiri umenielewa. Pointi nyingine, je, una maono? Kwa hiyo unaposema maono ni nini? Maono is the end product of you. Ni ile malighafi ya mwisho kuhusu wewe. Inawezekana hujanielewa. Nikichukua yai kama hili hapa, assume kwamba hili ni yai. Nilikwambia mtazamaji, unaona nini? Ukaniambia ninaona gamba la yai, naona ute wa yai, alafu ninaona kiini cha yai. Mimi nitakwambia haujaona vyema, kwa sababu ile end product ya yai sio hivyo ulivyoviona. Ukiniambia umeona kifaranga, hapo umeona vizuri. Maana end product, malighafi ya mwisho ya yai, malighafi ya mwisho ya hili yai ni kifaranga. Nikachukua mbegu ya mlimao, nikakwambia mtazamaji, unaona nini? Kaambia naona mbegu ya mlimao. Nitakwambia haujaona vyema. Lakini ukiniambia naona mti wa mlimao, hapo umeona vyema. Maono ni vile unavyopaswa kuwa hapo baadaye unapojitazama. Hivi ukifumba macho hivi unajiona wewe ni nani? Kuna watu mkiinama mkafumba macho unajiona, oh, mimi ni bonge la apostle, mimi ni bonge la nabii, mimi ni bonge la mtumishi. Na kuna watu wengine mkifumba macho hivi unajiona, oh, mimi ni daktari, mimi ni injinia, mimi ni mwandishi wa habari. Vile unavyojiona mwishoni, hayo ndiyo maono. Sasa unapokuwa na maono, Bible inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana yake ni kwamba usipojiona kule unakopaswa kuwa, hey, rato frahadia janos tafrahade, usipojiona kule unakotakiwa kuwa, rafiki yangu, utaishi pasipo kujizuia. Utasikiliza kila mziki unaotoka, utatazama kila movie inayokuja, utakwenda kila eneo usilopaswa kwenda, utapelekwa ni bendera fata upepo. Umeelewa?
Anasema bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Maana yake ni kwamba unapokuwa na maono kuna sheria lazima uzishike, si ndio? Kwa sababu kabla ya kufikia maono lazima kuwe na strategic plan, lazima kuwe na mipango, strategic plan. Lazima kuwe na mikakati hapa mwanzo, mikakati ya muda mfupi, mikakati ya muda wa kati, mikakati ya muda mrefu. Kwa sababu unaweza kuta una maono ya miaka 100, una maono ya miaka 50, una maono ya miaka 20, miaka 10, miaka 15. Hauwezi kuyafikia yale maono ya kuwa mhubiri mkubwa, ya kuwa injinia, ya kuwa sijui daktari wa mifugo hivi hivi kirahisi. Huwezi kufikia hayo maono kama haujapanga mipango. Kwa hiyo unapotaka kumla tembo, huwezi kumla mzima kwa sababu huwezi kummaliza, ni jitu kubwa. Kuna maono mengine ni makubwa kuliko wewe, na maono lazima ya kuzidi umri. Na mara nyingi maono makubwa ni yale maono ambayo Mungu huwa anayaachilia ndani. Maono yote ambayo Mungu anayaachilia ndani ya mtu lazima ya kuzidi akili, ya kuzidi ufahamu. Yaani unawaza ili swala nitalitimizaje? Sikiliza, hiyo ndio inakupelekea muda wa kuendelea kumtegemea Mungu na kumhitaji yeye na nguvu zake akusaidie kufikia hayo maono. Nisikilize. Kwa hiyo mtu asiye na maono anaishi maisha ya bila kujizuia. Lakini mtu mwenye maono huongozwa na sheria. Haleluya! Huongozwa na laws and principles. Laws and principles zinamuongoza kwa sababu ana maono. Hatoenda popote, hatofanya chochote, kila kitu anafanya kwa sababu kuna sehemu anajiona anapaswa kuwa, kuna kifaranga anakiona, kuna mti wa mlimao anauona, kuna sehemu anatakiwa afike. Umenisikia? Sasa sikia. Ukiwa na maono, kuna mambo kadhaa yanaweza kukusaidia au yanaweza kutokea. Maono ndiyo nguzo ya mafanikio yako. Kama hauna maono, kufanikiwa ni kazi. Maono ni nguzo ya wewe kufanikiwa. Maono ni uti wa mgongo wa hatima yako. Haleluya! Ina maana ukikosa maono umekosa mafanikio. Maono ni maisha. Ehe, maono ndiyo maisha. Ukikosa maono umekosa maisha. Ukikosa maono umekosa uti wa mgongo. Binadamu bila uti wa mgongo hawezi kutembea. You cannot move anywhere without vision. Huwezi kwenda popote bila maono. Lazima uwe na maono, na hiyo itakusaidia. Ukiwa na maono yanaleta hamasa ndani yako ya kuishi tena. Haleluya. Amen. Kuna lazima uishi tena kwa sababu kuna sehemu unatakiwa ufike. Unaweza kumwambia Mungu, tafadhali nisaidie, nipe tena nguvu, kuna sehemu natakiwa nifike. Watu wengi wenye maono hata kufa haraka hawafi haraka. Nataka nikwambie kweli, ukiishi bila maono utakufa haraka, nakwambia. Lakini watu wenye maono Mungu huwalinda, hasa yale maono yanayogusa maisha ya watu. Yale maono yanayogusa maisha ya watu, Mungu huwaga analinda hao watu wenye maono, kwa sababu Mungu ili awasaidie watu huwaga anaachilia vitu ndani ya mioyo ya watu, anadondosha huduma ndani ya watu, idea, mawazo, vision yanaachiliwa ndani yao, watu wanaanza kuona kule wanakopaswa kuwa. Kwa sababu Mungu anaweza kuwa, hawezi kuja yeye mwenyewe kwa mikono yake akafanya jambo, anaachilia kitu. Ndio maana kuna kitu kinakutesa. Hicho kitu kinachokutesa Mungu anataka kikutese ili kitimie. Maana kikitimia, kuna watu kadhaa wataokolewa kupitia hayo maono. Sema amina. Acha kubeba vitu visivyo na maana, beba maono uliyoyapewa, na utashangaa maajabu yanatokea makubwa sana kwenye maisha yako. Kitabu cha Methali sura ya 24 mstari wa 17. Methali sura ya 24 mstari wa 17. Biblia inasemaje? Inasema hivi: usifurahi e adui yangu, usifurahi adui yako angukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwapo. Usifurahi adui yako angukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwapo. Kuna watu walifurahi yalipokukuta makubwa. Kuna watu walifurahi yalipokupata majanga.
Yalipokupata matatizo, Mungu anasema usifurahi. Na kuna sehemu nyingine inasema kwenye maandiko, usifurahi ndugu yangu, adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Nataka nikwambie bado una haja ya kuishi tena. Haleluya. Bado una haja ya kuishi tena. Ni kweli umeanguka, lakini Biblia inasema mwenye haki huanguka mara saba na usimama tena. Simama tena, tembea. Umeanguka kwenye dhambi, umerudi nyuma kiroho, umeanguka kwenye uchumi, umeanguka kwenye kila kona. Amka tena, mtumishi wa Mungu naye nitazama, amka tena. Bado kuna jukumu la wewe kuishi tena. Maono yanakufanya mtu uishi tena. Sikiliza, usipoteze hayo maono. Siku maono yako yamekufa ndani yako, ndivyo siku ambayo na wewe uliacha kuishi. Siku maono yaliendelea kuishi, ndivyo na wewe unavyoishi. Kuna watu hamtakufa leo wala kesho, maana mmebeba maono makubwa, mmebeba ndoto kubwa, na ninatamka hiyo ndoto itimie. Sikiliza, mbeba maono hafi, na akifa movie imeisha. Sterling, wewe ndio sterling wa hiyo picha. Wewe ndio sterling wa hiyo picha, lazima uicheze script zote mpaka zitimie. Haleluya! Inawezekana kwa yeye aaminie. Inawezekana kuwa bilionea, inawezekana kuwa mtumishi mkubwa, inawezekana kuwa bonge la mtu, inawezekana adui zako wakakusalimia kwa heshima. Inawezekana kama utaishi kwa maono. Lakini ukikosa maono utaishi bila utaratibu, hautajizuia. Ukiwa na maono, maono yatakufanya kuwa na vipaumbele. Maono yatakufanya kuwa na vipaumbele kwenye maisha yako. Maono yatakufanya kuwa na nini? Na vipaumbele kwenye maisha yako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14, Biblia inasemaje? Inasema hivi, Bwana akamwambia Ibrahimu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote ulionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Unanisikia? Mungu anamwita Ibrahimu, anamwambia toka kwenye nyumba ya babako, nataka nikubariki. Ibrahimu amepewa yeye maono na Mungu atoke akabarikiwe, akachukua na ndugu yake, sijui binamu yake anaitwa Lutu. Na Lutu akatoka na wafanyakazi wake na kila kitu wakaondoka. Kufika huko mbele kukawa na vurugu za kutosha, wafugaji wa Ibrahimu na wafugaji wa huku wanagombana, vitu vikawa vya hovyo. Ikafikia stage wakubaliane kutengana. Yule ndugu yake akachagua eneo lilikuwa na majani mazuri, pamenona, akasema huko nitaenda. Na kule alikokwenda ndio akatokea huko kwenye Sodoma na Gomora. Kuna watu leo unaona ni kama wamefanikiwa, acha wafanikiwe, na we mafanikio yako yanakuja. Mafanikio ya mtu yasikutishe. Wakati wao wamefanikiwa physical, wewe endelea kutetea maono yako, kwa sababu mafanikio yako hayako nje ya mafanikio yako. Sema amina. Mafanikio yako hayako nje ya maono yako. Kwa hiyo kufanikiwa kwa mtu kusikutishe. Kuna watu leo unawaona wamefanikiwa kwa macho, lakini wanalia kwa sababu mafanikio yao hayatokani na Mungu. Mafanikio yao nyuma yana vitu vingine. Unataka kutembea kwa ushindi mwaka huu? Hey, my friend, inua tena, huisha tena maono yako. Mungu akamwambia Ibrahimu, sasa kwa kuwa umetengana na Lutu, anza sasa kuangalia kutoka hapo ulipo, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, maana hii nchi yote nitakupatia wewe. Sikiliza, Bwana ameshakuamini, anajua wewe hiyo hospitali utaijenga. Bwana ameshakuamini, anajua hiyo kampuni utaisimamisha. Bwana ameshakuamini, anajua hilo taifa utaliweka sawa. Bwana ameshakuamini, anajua hiyo familia utaiweka kwenye mstari. Mungu alishakuamini na ameachilia maono ndani yako. Ni wewe ndiyo Musa wa familia yako. Haleluya! Wewe ndiyo Musa wa familia yako. Wewe ndiyo utakayewatoa familia yako. Wewe ndiyo utakayelitoa taifa La Tanzania kwenye hiyo hali, taifa la Kenya, taifa la wapi, kwenye hiyo hali, wewe ndio Mungu ana kitu amekiweka. Inawezekana haujulikani, lakini anza kusimamia maono yako. Maono yana tabia ya kuvuta watu sahihi kwenye maisha yako. Watu wanapoanza kuona maono yako yameonekana, yameanza kuonekana, utashangaa watu wataanza kuunga mkono maono. Watu hawaungagi mkono story, watu wanaunga mkono maono. Maono yana tabia ya kuwavuta watu kuunga hoja yale maono, maana maono ni sauti ya Mungu ndani yako. Sema amina. Kwa hiyo baada ya kutengana na Rutu, Bwana akamwambia anza kutazama kutoka hapo. Nataka nikwambie, anzia hapo hapo ulipo, kuna baraka zako. Haleluya. Usiangalie oh, sina mtaji. Sikiliza, mtaji wa kwanza ni mawazo. Haleluya. Mtaji wa kwanza ni maono ulionayo. Anzia hapo hapo. Oh, sina mtaji na elfu chache. Anzia hizo hizo elfu chache. Mungu huwainua wanyonge kutoka chini na kuwapandisha juu. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Roho ya hofu iliyokuvaa ikuachie kwa jina la Yesu, uanze kutembea kuanzia hapo tena. Sema amen. Nisikie. Mtu mwenye maono hupanga vipaumbele kwenye maisha yake. Lazima uwe na vipaumbele. Uanze wapi, umalize wapi. Lakini mtu mwenye maono ndani yake huwa kuna nguvu ya uvumilivu. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 2, ngoja nisome. Ebrania 12 mstari wa 2. Ebrania 12 mstari wa 2. Ebrania 12 mstari wa 2, maandiko yanasema hivi: tukimtazamia Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Amen. Furaha ya Yesu ilikuwa ni kuokoa watu, ndio maana akaibeba dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo ili Yesu atimize wazo la kukomboa dunia na kuirudisha mamlaka ile kwa watu, mamlaka ile kwa binadamu, mamlaka ile kwa watu, ulimwengu wote, Yesu hakuangalia mateso. Yesu hakuangalia waliomtemea mate. Yesu hakuangalia mijeledi aliyopigwa, bali aliangalia ile furaha ya kuwakomboa watu. Sikiliza, unapokuwa na maono lazima uvumilie. Muda mwingine watu wanaweza wasikuelewe. Sasa kwa mfano, unaanzisha huduma, unaanzisha kwenye mabati, kwenye maturubai, hivyo, yani sio watu wengine wanasema huyu ameishiwa hela, anatafuta sadaka ili yale. Hayo ni maneno Yesu mwenyewe aliyastahimili. Lazima uwe mvumilivu ndugu yangu, usikate tamaa. Vumilia changamoto zote zinazokupeleka kwenye kutimiza ndoto. Wewe angalia maono yaliyo mbele, angalia ile malighafi ya mwisho, angalia mimi natakiwa niwe pasta mkubwa, angalia mimi natakiwa niwe apostle mkubwa, angalia mimi natakiwa niwe na chuo cha Biblia, mimi natakiwa niwe na kituo cha watoto yatima. Angalia hayo mambo, natakiwa niwe na hospitali. Angalia huko. Unapoangalia ile ndoto kubwa ulionayo, yale maono makubwa ulionayo, yatakusaidia uwe na kitu cha uvumilivu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ndugu yangu, 2024 ni mwaka wa kufanikiwa, ila huisha tena maono yako. Yabebe tena maono yako, tembea kwenye maono yako, tafuta namna ya kuyaboresha maono yako, weka mikakati namna ya kufikia hayo maono. Hauna hela lakini una Mungu. Mungu ni wa wote wenye mwili, atakutendea, atakufanyia. Na kabla kipindi hakijaisha, nitaombea watu, Mungu atawatendea. Mwaka huu ni mwaka wa kutembea kwa ushindi na mafanikio. Jambo lingine, linda moyo wako ndugu yangu. Bible inasema Methali 4:23, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kuna watu wameshindwa kutimiza maono yao, wameshindwa kuona ushindi kwenye maisha yao ndani ya mwaka ulioisha na miaka iliyoisha.
Maana mioyo yao imeshaharibiwa, mioyo yao ina maumivu, mioyo yao ina uchungu. Nataka nikwambie, samehe bure, achilia watu bure, linda moyo wako. Unakuta binti anasema nilikuwa na mchumba, ameniumiza moyo, amenirarua, amenisambaza moyo. Sikiliza, nani alikuambia moyo anapewa mtu? Moyo anapewa Mungu peke yake. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Haleluya! Mungu akitawala moyo wako wote, chemichemi za uzima zitabubujika ndani. Unajua kwa nini mawazo yako yamekwisha? Mawazo ya idea za mafanikio hazionekani? Sababu ni moja, ndani ya moyo wako kuna vitu vimevurugika. Okay, umempa moyo mme wako ni sawa, lakini Bible kama ilikuwa inasema tumpe moyo mke na mume, basi Biblia ingetuambia, lakini imesema mpe Bwana moyo. Unajua kwa nini ndoa nyingi zina vurugu? Watu wanapeana moyo. Sikiliza, moyo mpe Bwana. Sisi wanandoa tunapeana mahaba tu. Nisikilize ukweli, linda moyo wako, usisubutu kumpa mtu moyo akauchezea. Moyo ndio engine ya wewe kufanikiwa. Haleluya! Mungu anautaka huo moyo na shetani anautaka huo moyo. Linda moyo wako. Usimwamini mtu sana zaidi ya Mungu. Amini Mungu kwanza, mpe nafasi ya kwanza, naye atakusaidia. Haleluya. Haleluya. Nisikilize. Kwa hiyo linda moyo wako. Linda moyo wako. Pointi mbili za mwisho. Kitabu cha Methali, kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17 mstari wa ngapi? Wa 5. Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Sikiliza, ili uweze kutembea kwa ushindi na mafanikio, ondoa macho yako kwa watu. Hebu anza kumtazama Bwana. Mwambie Bwana, sina 100, lakini nina wewe Mungu. Sina hata 1000, nina wewe Mungu. Sina hata 500, nina wewe Mungu. Acha kuangalia watu. Kuna watu maisha yenu yamesimama kwa sababu ulitegemea kaka yako msomi atakusaidia, ndugu yako aliyo kwenye serikali atakusaidia. Sikiliza, hata yeye hela alizo nazo hazimtoshi, maana hela huwaga hazitoshagi, hazitoshi. Ondoa macho yako kwa watu, anza kumtazama Bwana, anza kumtegemea Bwana. Hey! Mwaka utafanikiwa sana na utaona mambo makubwa yakitokea. Anasemaje mstari wa 6? Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Sikiliza, unapitia matatizo kwa sababu umewatazama watu. Hey, kaka atanisaidia, dada atanisaidia, baba mdogo atanisaidia, cousin wangu atanisaidia, binamu atanisaidia. Hakuna kusaidia kama humtegemei Mungu. Lakini Biblia inasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Sikiliza mtumishi wa Mungu, mwaka huu, hey, mfanye Bwana kuwa tumaini lako, kuwa tegemeo lako. Mfanye Bwana kuwa kila kitu kwenye maisha yako. Nataka nikuambie, unapoanza kumtegemea Bwana, unapoanza kumtumaini Bwana 2024, Mungu anasema baraka zake zinakuwa juu yako. Maana imeandikwa, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, amfanyaye Bwana kuwa tumaini lake. Acha Bwana awe tumaini lako mwaka huu. Acha Bwana awe tumaini lako. Anasema maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezavyo mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache mvua, wala mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Ukimtumaini Bwana utazaa matunda. Ukimtumaini Bwana hautasitirika, hautahangaika. Ukimtumaini Bwana hautatikisika. Ukimtumaini Bwana utaendelea kuimarika. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo, ukamtumaini Bwana, ukamtegemee Bwana, na Bwana akakustawisha 2024, ukastawi tena, ukastawi kwa viwango vikubwa, na ukamuone Bwana akikutendea. Jambo la mwisho, kitabu cha Waefeso. Jambo la mwisho kwa leo, kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema hivi: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ilivyo. Sikiliza, omba macho yako ya ndani yatiwe nuru. Wewe una macho haya mawili, lakini yako macho mengine ya ndani. Moyo wako una macho. Hayo macho ya moyo wako yakitiwa nuru, utajua makusudi ya Mungu kukuumba. Utajua kwa nini unaishi. Biblia inasema kipofu na kipofu wakiongozana, wote watadumbukia shimoni. Sasa ndugu yangu, nataka nikwambie, usikae bila macho ya ndani. Omba Mungu akufungue macho. Ona, ukiwa na macho ya ndani utajua wanaotaka kukuroga, wanaoroga biashara yako, wanaotaka kudhoofisha ndoa yako, utajua kila kitu. Ukiwa huna macho utaenda kama kipofu. Ninakuombea ninapomaliza kipindi hiki, Mungu akutendee makuu. Nimalizie kwa kukwambia hayo nimeongea ni mambo yatakayokufanya wewe kutembea kwa ushindi na mafanikio. Ninashukuru Promover TV na jopo zima la TV hii ya Promover. Lakini pia nishukuru aliyekuwa nyuma ya kamera Emmanuel Ignas. Mungu abariki sana. Na wewe umefuatilia mwendelezo wa somo hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mungu akubariki sana. Naitwa Dr. Apostle Dr. Oscar Michael Ntamamilo. Wengi huniita Foka Foka wa Yesu. Napatikana Mwanza, Tanzania, kwa namba ya 0759 70 76 71. Unaweza kuitumia hiyo namba 0759 707671 au +255, then you continue with that number. Unaendelea na hiyo namba +255 7 59 70 76 71. Napatikana Olympic hapa Mwanza, Tanzania, karibu na Buhongwa. Kama unatoka Mwanza mjini, shukia hapo Sheri Olympic, kiwanja kinachofuata utaona hema la bati. Kama unatokea Shinyanga, Dar es Salaam, shukia hapo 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 Sheri Olympic, mkono wa kulia utaona hema liko hapo la mabati. Mungu akubariki sana uliyefuatilia kipindi hiki mwanzo mwisho. Nataka tuombe. Kama haujampokea Yesu, na kushauri umpokee Yesu, kwa sababu Yesu atakusaidia. Yesu ni mchungaji mwema. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote, nisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninaokoka, kuanzia leo ninataka nione ushindi na mafanikio, nitembee na ushindi na mafanikio ndani ya maisha yangu. Na mwaka 2024 ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kufanikiwa. Kama uko karibu na TV, kamata TV. Kama unaangalia kwenye simu, concentrate kwenye simu. Kamata hiyo simu yako vizuri, nataka nikuombee. Na nitakapokuwa nikiomba, kama ulikuwa umefungwa eneo fulani, kuna vitu vitaachilia kwenye maisha yako na nguvu za Mungu zitakugusa hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu, namuombea mtazamaji aliyefuatilia hiki kipindi mwanzo mwisho. Naombea maisha yake, Naombea hatima yake, naombea roho yake katika jina la Yesu. Ninatamka mafanikio na ushindi uonekane kwenye maisha yake ndani ya mwaka huu. Inawezekana mwaka jana hakufaulu, inawezekana mwaka juzi alifeli, inawezekana maisha yake yaliyumba. Baba, kwa jina la Yesu, kuna wengine wamenitazama ni wagonjwa. Natamka wewe pepo uliyekamata kifua, uliyekamata maisha, uliyekamata nyota, uliyekamata hatima, achia kwa jina la Yesu. Napoongea mahali hapa, naachilia nguvu ya uponyaji kwenye simu yako. Naachilia nguvu ya uponyaji kwenye hicho ulichoshika katika jina la Yesu Kristo. Ratoli kamanduri ya masapa. Ninaona hiyo nguvu ya giza inaachia. Ninaona hiyo roho ya mzimu inakuachia. Ninaona hiyo roho ya nuksi inakuachia katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka ushindi. Kila waliofunika nyota ya huyu mtu ninaifunua kwa jina la Yesu. Natamka afanikiwe tena, natamka ainuliwe tena, natamka afanikiwe tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante kwa sababu umetenda jambo kubwa, na mwaka huu ni mwaka wa kutembea kwa ushindi na mafanikio kwa mtazamaji wa Promover. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Naitwa Dr. Apostle Oscar Michael Ntamamilo au Fokafoka wa Yesu. Jina langu haliokoi, jina la Yesu linaokoa. 0759707671, hiyo ni namba yangu. Piga hapo nje ya kamera, tutaombeana zaidi, tutashauriana zaidi. Mungu akubariki, Mungu akutendee makubwa ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amen. Ubarikiwe sana.